Turudi katika historia. Mwezi 12 mfunguo 6 mwaka wa 11 Hijiria, ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Rudi nyuma siku 4, iwe mwezi 8, ilikuwa ni siku ya Alhamis. Mtume alayhi salatu wassalam alipatwa na homa, homa ambayo wanazuoni wa sira wanasema ilimpata katika mfunguo 5, siku za mwisho mwisho. Wengine wanasema ilimpata huu mwezi 8. Ala kulli hal, Mtume aliumwa. Lakini pamoja na kuumwa hakushindwa kuja msikitini, alikuwa anakuja msikitini na anawaswalisha masahaba zake kama kawaida, mpaka ilipofika mwezi 8 siku ya Alhamis, salatul Isha. Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anhu katika hadithi sahihi anasimulia, Mtume alizimia. Alipozinduka alimuuliza Mama Aisha, asalla nasu, je, watu wameshasali huko? Mama Aisha akamjibu, la bal hum yantadhirunak, masahaba wanakusubiri. Mtume akaashiria awekewe chombo ili apate kwenda kutia udhu. Aliponyanyuka kwenda kutia udhu akazimia. Tukio hili lilijirudia mara tatu, na ndipo Mtume alayhi salatu wassalam akaamrisha Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu asalishe watu. Abu Bakar ilipomfikia habari, kapewa agizo na Mtume alayhi salatu wassalam awasalishe watu, naye alimchagua Umar. Akamwambia Umar tusalishe. Lakini Umar alifahamu nafasi ya Abu Bakar, akamwambia wewe ndio unastahili zaidi kutuswalisha, na Abu Bakar akawaswalisha watu salatul Isha Alhamis ya mwezi 8. Mtume alishindwa kuja msikitini kwa takriban siku 4. Ilipofika Jumatatu ya mwezi 12 funguo 6 Hijiria mwaka wa 11, Mtume alionekana amefungua lile pazia baina ya chumba cha Mtume na msikiti, ilikuwa ni pazia tu. Na masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in walimuona Mtume wakafurahika. Kwa takriban siku 4 hawakuswali naye. Wakajua kama Mtume sasa ameshapoa, atarudi kuja kuungana nasi katika ibada zetu. Lakini haikuwa hivyo, na Mtume akamwashiria Abubakar kwamba aendelee kuswalisha, yeye hatakuja msikitini. Lakini furaha ile ilibakia kwa Waislamu akijua kwamba Mtume tayari ameshapoa. Ulama tarikhi wanasema ilipofika wakati wa duha, sisi tutafsiri saa 4, saa 3, ule wakati unaswali ile sunna ya duha, Mtume alayhi salatu wasalam alifariki dunia. Kisa kirefu. Habari ikaenea kwamba Mtume amefariki, lakini hili lilikuwa gumu kwa Umar, na Umar anafahamika katika historia, ndiyo yule ambaye Mtume alayhi salatu wasalam aliomba kwamba Allah utie nguvu Uislamu kwa kumsilimisha Umar na Hamza, na kweli Uislamu ulipata nguvu waliposlimu hawa mabwana wawili. Umar huyu ndiyo yule aliyeondoka mchana katika hijra ya kumfuata Mtume alayhi salatu wasalam kule Madina. Watu walihama kwa kujificha, lakini Umar alitangaza katika Kaaba, ving'weng'we wa Makuraishi wapo, lakini hakuna aliyethubutu hata mmoja kumzuia Umar asihame, kwa sababu ya ubabe aliokuwa nao katika dini. Sasa Umar huyu, watu wanaeneza habari kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kafariki. Anawaambia, mtakayemsikia anasema kwamba Muhammad kafa, na mkata kichwa chake. Na Waislamu walimfahamu nani Umar. Hakuna aliyethubutu kusema kwamba Mtume kafa. Sasa washike lipi, Mtume kafa au washike kauli ya Umar kwamba Mtume nitakayemsikia anasema Mtume kafa na mkata kwa maana ya hajafa? Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu kabla ya kufariki Mtume aliomba ruhusa akaondoka. Alikuwa mbali na mji, lakini alipata habari akarudi. Aliporudi bila ya kuongea na mtu, watu wakiwa na shauku, akaingia mpaka chumba cha Mtume alayhi salatu wasalam kwenda kuhakikisha lile, na kweli alipofika alibaini kwamba Mtume alayhi salatu wasalam kashafariki. Watu wanasubiri kauli ya Abu Bakar. Umar kashasema atakayesema Muhammad kafa na mkata, Abu Bakar kwake itakuwaje?
Lakini Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alithibitisha na kuwapoza Waislamu pamoja na kusoma ile aya ambayo ipo katika Qur'an, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul fa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Al-aya. Akasema maneno haya, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammad qad mat wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Yoyote yule ambaye alikuwa akimwabudia Muhammad, Muhammad ameshafariki, lakini aliyekuwa akimwabudia Mola wa Muhammad afahamu kwamba yuko hai milele wala hafi. Na akaisoma hii aya kwamba hakuwa Muhammad isipokuwa ni katika kukamilisha ule utume. Afa imata, hivi akifa au kutila, akiuawa, inqalabtum ala aqabikum, mtarudi kuyarudia yale mliyokuwa nayo kabla ya Uislamu kukufikieni. Waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a, na yeyote yule ambaye atayarudia yale aliyokuwa nayo hatadhurika Allah na jambo lolote lile katika kurejea kwake yale aliyokuwa akiyafanya. Waislamu wakatulizana, wako baadhi yao waliortadi, yani wakarudi katika dini zao, na wako walioshikamana na Uislamu. Na hata ukisoma historia ya Abu Bakar, alifanya kazi kubwa ya kuwasisitiza watu warudi katika Uislamu, kwa sababu Muhammad alikuwa ni mjumbe tu, lakini aliyempa ujumbe ule bado yupo. Nini hikma ya kusoma hiki kisa? Nafahamu wale ulul albab watakuwa washanifahamu nini nakusudia kusema. Tulikuwa tu wiki mbili nyuma tunafunga Ramadhani. Allah alitupa ule mwezi ili tupate tuwe wacha Mungu. Tulifanya mengi mazuri, tulisali kwa wakati jamaa, tuliamsha nafsi zetu usiku, hakuna siku ila tulisoma Qur'ani, tuliwasaidia wale ambao hawakuwa nacho, tuliwaftarisha watu ili kupata malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya tuliyefanya kwa sababu tulifahamu kwamba aliyetuagiza atatulipa kwa hili, tulifahamu hili, tukaitikia. Sasa hebu chukua hiki kisa cha Mtume alayhi salatu wassalam na masahaba zake baada ya kufariki ilikuwaje, halafu kilete katika waqi ambayo tunayo. Man kana ya'budu Ramadan fa inna Ramadan qad intaha, yule aliyekuwa akiabudia Ramadhan, Ramadhani imemalizika. Lakini aliyekuwa akifanya ibada ndani ya mwezi wa Ramadhan kwa sababu ya yule aliyemwamrisha yuko hai wala hafi. Leo njoo msikitini na swali safu mbili tu, wakati tulikuwa nafasi ya kuswali magharibi upate. Sasa wale tuliokuwa tukiswali magharibi sasa hivi tumekwenda wapi? Baada ya kumalizika Ramadhani, kwa maana sisi tutayarudia yale tuliokuwa nayo kama walivyoyarudia baada ya Mtume Muhammad sallam kufa wale baadhi yao. Kila mmoja lazima ajitizame nini alifanya Ramadhan, halafu kwa nini kaacha. Na maal asafi shadidi kwamba baadhi yetu, Allah tusame, tusharejea yale mabaya tuliokuwa tunayo.